Habari, kwa majina naitwa Zaituni Shabani Salum, ni mtaalamu wa afya ya akili na ushauri nasihi. Leo ningependa kuzungumzia mada inayohusiana na wasiwasi unaosababishwa na kuwa na hisia za kutaka kufanikiwa haraka katika maisha yetu ya kila siku. Katika ulimwengu wa sasa unaoongozwa na teknolojia na mitandao ya kijamii, tunajikuta tumekuwa ni watu ambao tunataka kufanikiwa kwa haraka, tuna pupa ya kutaka kufikia yale malengo yetu, au tunaongozwa na hofu ya kujihisi kwamba hatufanyi vizuri katika jamii, hatufanyi vizuri kama wengine. Ni nini kinasababisha hii? Vijana wengi sasa hivi tumetawaliwa na mitandao ya kijamii, maisha yetu yanaongozwa na mitandao ya kijamii. Hawezi kukaa mtu lisali moja au masaa 2 bila kupita katika mitandao ya kijamii. Na akipita kule anaona kila mtu ameposti vitu vizuri, kila mtu anaposti mafanikio yake, kila mtu anaposti anaenjoy, kila mtu anaposti akiwa yuko na furaha, hakuna anayeposti akiwa na matatizo, hakuna anayeposti shida zake. Kwa hiyo kupitia ile hali mtu anajiona kama mbona mimi tu ndo ambaye sijafanikiwa, mbona mimi tu ndo ambaye ninachelewa katika maisha, mbona mimi tu ndo ambaye sifikii malengo yangu, mbona mimi sifikii kule ambako nahitaji kufika. Hali hii inamsababishia mtu kuanza kutengeneza taratibu matatizo ya afya ya akili, hasa wasiwasi. Tatizo la wasiwasi au kwa jina jingine tunaita anxiety. Sababu nyingine ni jamii inayotuzunguka na familia. Muda mwingine mtu anakuwa katika jamii, anapita kila sehemu anapopita watu wanamlinganisha, wewe mbona haupo kama fulani, wenzio wako hivi, wenzio wamefikia hivi. Au ile jamii iko na pupa kutaka kumuona yeye anafikia sehemu fulani bila kuangalia kwamba changamoto ziko nyingi kwenye maisha, au anahitaji na yeye pia kupata sapoti moja au nyingine ili aweze kufikia kule ambako watu wanatarajia kufikia. Sasa unakuta familia ilikuwa imeweka matarajio makubwa kwa huyu mtu bila hata kumuuliza yeye anahitaji nini kwenye maisha, yeye anapitia changamoto zipi. Wao tu wanasema sisi tulikusomesha au sisi tulifanya hivi, tulitarajia ukifikia umri huu utakuwa umepata uwezo wa kufanya hivi na vile, utakuwa umefika hapa na hapa, utakuwa una gari, utakuwa una hiki, utakuwa unatulisha, utakuwa unatuhudumia, lakini hakuna unachofanya mpaka saa hizi. Mbona wenzio wana maisha mazuri, ukiangalia huko na nini na nini, hujitumi. Hii inapelekea kijana anakuwa na pupa ya kutaka kuridhisha ile familia au yale mawazo au yale maneno ya kuwa kila muda akipita familia inamwambia hivi, huyu anamwambia vile, anajikuta anapata msongo wa mawazo, mwisho anapata matatizo ya kisaikolojia au magonjwa ya afya ya akili. Lakini sababu zingine ni kiwango kikubwa cha mashindano. Muda mwingi hasa watu ambao wamemaliza vyuo, inakuwa tunapitia zile hali au tunapokuwa tupo na vijana wa rika letu, kila mtu anakuwa anaongelea nini anataka baadaye, nini anataka kufikia, nini anataka kufanikiwa. Hii hali huwa tunaanza tangu tukiwa skuli, kuanzia advanced level huko form 5, form 6 chuo. Kwa hiyo tunajikuta sasa, mbona ukimaliza, mbona wenzangu unaona kama wanaanza kufanikiwa, mbona mimi bado? Kwa hiyo hali hii inamfanya mtu anaanza sasa kuwa na kiwango kikubwa shinikizo la kutaka kufanikiwa, kushindana na wenzie, awazidi, mbona wao wanafanya hivi, mbona wao wamefanya kile, mbona huyu kanunua gari, hata mimi naweza kununua gari, na mimi nataka kununua gari, na mimi nataka kufanya hivi. Shinikizo hili linaweza kusababisha wasiwasi na hata pia magonjwa ya akili, lakini pia mtu akaanza kujihisi mnyonge pale ambako akikutana na marafiki zake wanaongelea mafanikio yao tu, bila kujua kwamba hata nyuma yao na wao pia wana matatizo yanayowasumbua, ila hawajayaelezea, hawajayazungumza mbele yako. Unaona tu yale mafanikio yao. Kila mtu anapenda kuonekana ni bora mbele ya mwingine, kila mtu anapenda kuonekana yuko imara. Hakuna ambaye anapenda kuzungumzia insecurities zake au mambo yanayomsumbua. Kwa hiyo bila mtu kufanya vitu vitakavyoweza kumlinda afya yake ya akili, bila mtu kuwa na mipango thabiti ya kwamba nini nataka kwenye maisha, anaweza akajikuta anayumba na kutokujua hasa lipi analihitaji na kutokufikia yale malengo yake kutokana na kupata vitu hivi ambavyo nimevizungumza. Vitu viko vingi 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 sana. Muda mwingine hata pia mahusiano binafsi yanaweza kusababisha mtu kuwa na wasiwasi au kupata magonjwa ya akili kutokana na mafanikio. Pale ambapo unakuwa na mtu wako, tunatarajia kwamba unapokuwa na mahusiano, mtu wako ndio awe kipaumbele katika kukusapoti na kukupa moyo ili kuweza kufikia malengo yako. Tatizo hili tunalizungumzia au ni janga katika kizazi chetu ambalo linahitaji kueleweka kwa undani, kuelezewa sana kwenye jamii, watu waweze kunifahamu ili tuweze kutafuta njia ya kuweza kulitatua, kukabiliana nalo, lakini pia kuweza kuishi maisha yenye furaha na yenye maana zaidi, kufikia malengo yetu.
bila kupitia changamoto za afya ya akili. Karibuni sana kwa maswali, karibuni sana kwa ushauri. Pia ikiwa unajihisi unapitia tatizo kama hili na hujui nini cha kufanya, karibu tuweze kushirikiana kulitatua pamoja.